Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashahadu alla ilaha illa Allah. Shahadu wa
ashhadu
ashahadu anna Muhammadan rasulu lahi.
anna Muhammadan rasulullahi. Kuwa ni nani? Nakiri kwa moyo.
Si wewe?
Kwa hivyo aliyemuua Yesu na anatakiwa tuambie kwa nini alimuua nani?
Kwa nini aliua Yesu?
Sio wewe utuambie. Ni mwenye aliua Yesu tumuulize kwa nini umemuua Yesu? Si ndivyo?
Wenye waliua Yesu ndio waulizwe mbona
Tuwaulize ni wapi wanasema waliua Yesu ndio wewe usamehewe dhambi.
Ah.
Yesu lishapatikana andiko mahali penye Yesu ametumwa ili aje afe msalabani, limepatikana Yohana 3:16,
Haya. Msanii wa
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi
hadi ama hata
akamtoa mwanawe pekee ili.
ili auawe.
ili auawe. Soma tu.
Kufanya dhambi, unajua ukijua kama umefanya dhambi inafika wakati wako tunaishi kwa kutubu, tunaishi kwa kutubu.
Wewe unanihubiria niache dhambi. Subiri, wewe unanihubiria niache dhambi wakati wewe hujatubu bado uko kwenye dhambi.
Unaona kuna ile dhambi yenye mtu anafanya kwa kujua na kuna ile anafanya kwa kutokujua.
Sasa wewe wakati unamshirikisha Mungu unajua ama hujui?
Wakati unafanyaje?
Wakati unamshirikisha Mungu.
Kufanya dhambi. Nimekuambia kuna ile mtu
Nauliza, wakati unafanya ushirikina unajua ama hujui?
si mtu zingine mtu anajuanga mwenyewe.
Sasa wewe unapotuambia Yesu ni mwana wa Mungu unajua ama hujui kwamba ni makosa?
Najua ni makosa. Ndio maana tunahitajika kutubu kila wakati.
Takbir. Huyu mtu anatakiwa, kwa hivyo ndo anatakiwa aendelee.
Kutubu kila wakati.
Tusilimu, Mungu asamehe yote.
Sasa.
Shika maiki.
Hiyo.
Tupe differences ngapi? 5.
Okay. Tofauti ya kwanza ni huyu Mungu wa huku ako na uwezo, ability ya kujifanyia mwana yeye mwenyewe. Sawa? Huyu Mungu wa Qur'ani,
Kujifanyia kuumba ama kuzaa.
Biblia inasema alijifanyia mwana. Biblia
Kujifanyia ina maana ya kuzaa ama kuumba.
si ndio najaribu kukufafanua. Sawa?
Aje, so fafanue.
Yes.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, mwenye nguvu, asiyeshindwa na chochote, yeye ndo mwenye kuwezesha mambo yote, yeye ndo mwenye kusimamia mambo yote, na vile vile kumtakia rehma na amani zimteremkie mtume wetu kipenzi chetu, na si mwingine ni Nabii Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake wote, na wale pia wenye kuwafuata kwa wema kimaneno na kimatendo hadi siku ya Kiyama. Amani iwe juu yenu. Wapendwa watazamaji, mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na leo tuko hapa hapa Jacaranda. Inshallah hivi karibuni tutaanza hasa mashinani tukijaliwa inshallah. Lakini kwa leo tuko hapa katika kipindi cha Dawa Mitaani. Kumbuka tuna dawa mitaani na dawa mashinani. Wanauliza mashinani ni wapi? Ni kule tunasema kwenye grassroots ama vijijini kwa ufupi, sehemu ambazo hamna Waislamu, hamna misikiti, isipokuwa dini zingine zinapatikana huko. Kuna dini za ajabu ajabu kama tunavyowaletea video mbalimbali. Unaona kuna watu wenye imani tofauti tofauti, imani za ajabu ajabu, na hawa wote ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wangu mimi na wewe mpendwa mtazamaji ambaye ni Muislamu kuwafikia na kuwaelimisha ama kuwasemeza na kuwajulisha kumhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhusu dini ya Uislamu kama ilivyofundishwa na mtume wetu, rehma na amani ziwe juu yake. Kwa hivyo kabla hatujaanza, tukiendelea kuwasubiria subiria walengwa, basi na mwalimu mwenza vile vile aweze kusalimia inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika vipindi vyetu vya Straight Path Dawah. Kama alivyosema shekhe, Tumekuwa tumekita hapa katika uwanja wa Jacaranda Grounds hapa jijini Nairobi, lakini hivi karibuni tutaanza sasa tena kutoka nje ya jiji la Nairobi tukilenga miji ya nje sasa na vijiji ambapo tutakuwa pia tunakutana na watu mbalimbali wa dini mbalimbali. Lakini katika kazi hii ya dawa kuna changamoto ambazo huwa tunapitia. Shekha, yani unakwenda unamsilimisha, kuna mtu anakuja kusilimu, lakini matatizo ambayo ako nayo ni matatizo mengi sana. Sasa natutegemea sisi ambao tumekwenda kumwauni kwanza kumleta katika dini tuwe ni rehma juu yake na tuwe ni watu ambao watamwauni kutoka katika matatizo. Kwa hivyo huwa tunahitaji mtaji ambao tunahitaji pia kutembea na tunahitaji tu kutembea na fedha zetu tu labda za kula na kulala, lakini huwa tunahitaji pia kutembea kwa sababu hatujui ni watu gani ambao tunakwenda kukutana nao. Nakwenda kukutana na baadhi ya Waislamu kule vijijini, wengine hawana hata mavazi. Mama amevaa t-shirt mikono mifupi na leso ya kitenge, hiyo ndio anafunga kichwani, kisha anaingia msikitini kuswali. Hata ile leso kwanza haijafunika aura yake, yani aura yake bado haijafunikwa kabisa. Nakutana mama wa Kiislamu anapenda dini, lakini kavaa sketi ambayo bado haifuniki aura. Kwa hivyo watu kama hawa ndio tuanze labda kuwalaumu, mbona mmevaa hivi, mbona hamjistiri? Tunafaa pia kuwapatia hayo mavazi kwanza, ndio sasa wasipojistiri basi tuwe na nguvu ya kuwalaumu. Kwa hivyo kama na wewe pale ulipo una uwezo wa kuturushia baadhi ya mavazi ambayo pia tunaweza kuwafikishia, ni sawa, au uka support dawa yetu kwa fedha tu ambazo utakuwa unawezeshwa, pia utakuwa umetusaidia sana. Kwa hivyo ni ombi tu ya kwamba katika dawa, kama hautoki kwenda dawa, basi na wewe pia support ile dawa, ili wale ambao wanatoka nje kwenda dawa, si tu katika Straight Path Dawah, lakini pia katika vikundi vingine tuweze kusimama na mashehe, tusimame na wao, kwa sababu hawa maamuma ambao wanaswali nyuma yetu msikitini, hawa mashehe wanafanya kazi kubwa sana katika kuwalingania na kuwaleta katika dini, na hawa ndio wanakuja kujaza safu zetu msikitini. Kwa hivyo karibuni tuandamane sote moja kwa moja mpaka mwisho wa kipindi, na usiondoke, maanake hapa kuna watu tunataka kufundishana nao na tunakutana watu wa dini mbalimbali na wengine ambao hawana dini kabisa, yani wao wapo tu hawana dini, na si kwamba wapo tu, wako na ushahidi pia wa kuonyesha mbona wasiwe na dini. Kwa hivyo ni vizuri pia tusikize ushahidi wao, tuone je, una mantiki, je, una mantiki ama hauna. Inshallah tuandamane sote hadi tamati. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena na leo hii tumekutana na kijana wetu ambaye anafanya biashara ya uuzaji wa mayai hapa katika uwanja huu wa Jacaranda. Jina lako kamili ni?
Mimi naitwa Wesley Mwangi Gushu.
Wesley Mwangi.
Ndio.
Mimi majina yangu kamili naitwa Khalifa Juma Uthman na mimi ni Muislamu. Na wewe dini yako?
Mimi ni Mkristo Muislamu.
Wewe ni Mkristo Muislamu.
Kweli.
Kuna watu wamekuja kuondokea ati wanajiita ati Wakrislamu, Wakrislamu. Kwa hivyo uko katika kundi la Wakrislamu.
Nami ni dini zote mbili.
Yaani wanafanya vitu Kikristo Kikristo, Kiislamu Islamu.
Ndio, ndio.
Sasa kipi cha Ukristo ambacho chenye huo unafanya kimoja?
Kitu ya kwanza nimelelewa kwa Catholic.
Ehe.
Lakini nusu ya familia yetu ni Waislamu.
Naam. Naam.
Ndio unaona napenda hii dini. Ndio nasema mimi ni Muislamu, Mkristo.
Ehe. Naam.
Lakini kwa Uislamu sijui mengi.
Ha?
Dini yani ya Islamic.
Ndio sijajua.
Yeye ni Mkrislamu, yani Muislamu Mkristo.
Ndio.
Naam, karibu Sheikh.
Ah, shukran. Ati we ni
Mimi ni Mkristo, lakini
dini yako ni Chrislam.
Chrislam ndio tunaweza sema hivyo.
Ati Kristo na Islam.
Kweli.
Hamna kitu kama hicho.
Juu naamini Mungu ni mmoja. So nikiamini kwa Ukristo kwa Biblia, ikirudi ni kwa Quran, naamini pia Mungu wa Ukristo ni mmoja.
Kwanza unaitwa nani? Sijakuuliza.
Mimi ni Wesley Mwangi. Wesley Mwangi.
Wesley Mwangi.
Ndio.
Haraku.
Kuweka.
Kwani umepigwa ngumi? Shavu unaona hii ha.
Ni jaba Sheikh.
Unatafuna kajaba.
Ndio Sheikh.
Asante sana. Naona umekuja na mjukuu.
Mimi ni mtu watoto. Ndio rafiki yangu.
Chunga sasa sija karibu. Haya. Sasa hata Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Karibuni, karibuni sana. Hapa kila mtu akija anatafuna. Na sisi ndio tumewaletea cha kutafuna kwa sababu letu ni neno. Naomba tukaribia hapa kwenye meza. Haya mayai naomba wekelee kwenye meza pale sababu ya huu mjukuu anaweza akavuruga kila kitu hapa. Sasa kuliko kuwa na hiyo dini yetu wa Krislamu, kuwa Muislamu tu. Kuwa Muislamu. Mzee wetu karibia hapa kwenye meza hapa ndio sasa mtatafuna vizuri. Na ukisikia umechoka kuna kiti. Unaweza ukaketi. Karibu sana upande huu. Sasa brother, hebu karibia hapa kidogo ndo tuweze kukuona vizuri. Kuwa Muislamu tu.
Mimi nimekubali.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari Sheikh.
Na kweli utasilimu ukiwa na kajaba kwa mdomo?
Itabidi nimeitema.
Naomba uteme tu sababu sasa ukianza kuingia katika Uislamu unaanza kuachana na haramu hapo hapo. Ili ukiingia unakuwa mtu mwema tu. Nenda hapo hivyo uteme. Mtu wa maji hajaleta maji. Hamna shida. Ah, brother. Njoo njoo njoo. Maji huwa yapo lakini kuna mtu anatuangusha. Njoo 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 kaka. Oya, naongea na wewe, naomba ukaribie. Njoo pia usalimie. Njoo usalimie hata kama wewe ni Muislamu, Mkristo, Mpagani, Myahudi, Mbaniani, Shinto, Panjape, unakaribishwa. Mimi naitwa Ramadhan na dini yangu ni Uislamu. Na wewe?
Pia hivyo hivyo jina langu same tu na yako. Ramadhan na ni Mwislamu.
Wewe ni Muislamu?
Eh.
Na wewe ni Ramadhan? Ramadhan nani?
Muhammad.
Ramadhan Muhammad. Na mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Karibu sana. Ama ungependa kusilimu mara ya pili?
Ah, niko sawa, niko sawa.
Muislamu anasilimu kila time.
Tena anazaliwa kama
Kila saa. Kila saa ukienda kusali Muislamu kwenye tahiyatu lazima upige shahada.
naam.
Anayeadhini msikitini anapiga shahada. Au sio?
Kabisa.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Austin Omondi.
Austin Omondi.
Ah, Ber.
Nango. Rio nade.
Makare. Makare.
Injakanye.
Okay, mi ni mtu wa
Wewe ni Mluya ama ni Mjaluo?
Mjaluo, Mjaka.
Mjaka. Injakanye.
Mi ni mtu wa Homa Bay.
Homa Bay. Hujui Kijaluo?
Najua vizuri sana.
Mbona hujibu sasa? Bikoni apenji. Ini kipenjo kawuono.
Ah, sijakuwa na swali.
Huyu jamaa hataki kuongea Kijaluo lakini sawa tu. Sawa tu. Haya. Tuendelee.
Mi sijakuwa na swali juu nikawa leo ndio mara ya kwanza mi kushiriki nanyi.
Okay, ndo mara ya kwanza kushiriki nasi. Yaani kuona Waislamu.
Nimekuwa nikikaa nao lakini sijai kaa nao wakiwa na vitu kaa hizi.
Leo vitu vizuri vizuri hapa, meza imependeza.
Naona Quran sijui nini. Ah, hadi si vitu sijui.
Meza imependeza, si ndio? Hapa sasa, mpendwa mtazamaji, hapa tuko na Qur'ani. Tuko na Qur'ani tafsiri ya Kiswahili hii hapa. Tuko na Kiingereza. Tuko na vitabu vya hivi tulipewa na Baniani. Watu wa Hare Krishna ndio wametupa hivi. Lakini hivi ni vyetu, sio vya kugawa. Hivi tunasoma wenyewe, tuendelee kuwaelewa. Na vile vile tuko na vitabu hapa kama kitabu hiki Sala Zangu za Kila Siku. Sala Zangu za Kila Siku. Tuko na kitabu kama hiki hapa, Islam and Muslims. Hicho hapo, na ni free of charge, hatuuzi. Unapata bure.
Tuko na pamphlets vile vile hivi, Discover Islam kama hiki hapa. Tuko na kingine hapa pia, sala na mafundisho yake, kuna hiki hapa na kuna kingine hapa.
Bado kuna kingine.
Yaani vitabu vya kuswali viko vingi. Hiki ni kikubwa kidogo. Na nafikiri tumemaliza. Tuliyemwambia alete vitabu vya Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia vile vile katuangusha. Kwa hivyo mtatusamehe. Tukijaliwa siku nyingine tutawaletea inshallah. Na vitabu hivi vyote kwa sasa ni bure pasina kulipia. Karibu sana brother. Karibia tu, wenzako wote wako huku, alafu wewe umekaa pembeni. Amani ya Mungu iwe nawe.
Shukran.
Unaitwa nani brother?
Abdul Khalifa.
Muislamu?
Muislamu.
Ha?
Muislamu.
Ah, mbona sauti haitoki brother? Ati unaitwa nani?
Abdul Khalifa. Abdul
Abdul nani?
Khalifa.
Abdul Khalifa. Umewahi kusikia Abdul Khalifa? Wewe ni Khalifa.
Kwanza neno Abdul, jina Abdul maana yake ni mja, a slave of. Sasa akisema yeye ni Abdul Khalifa, itakuwa inaleta maana yeye ni mja wa Khalifa, na Khalifa sio jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda pengine ana majina mawili, yani yeye ni Abdul Khalifa, yani ana majina mawili. Jina lake la kwanza ni Abdul na jina lake la pili ni Khalifa.
Kuna wengine wanajiita Abdul Rasul.
Nadhani amemaanisha hivyo.
Muslim.
Alisilimu. Nani alikupa jina?
Maalim.
Akakwambia uitwe Abdul Khalifa.
Kwa Abdul Rahman.
Abdurrahman. Mbona sasa sikuelewi brother? Hebu njoo hapa katikati. Ukiwa pembeni huko sikuelewi vizuri. Njoo hapa. Usiwe mgumu, hivyo hivyo nakuelekeza. Fuata hivyo hivyo. Nenda hapo. Hapo hapo. Usiwe wewe ni Muislamu sio? Ulisilimu lini?
Mzimu 1 year ago.
Alafu tunakuomba wewe ni mwanaume utoe sauti. Hapa wote ni wanaume, yule hakusikii. Unaona yule pale? Unanisikia mimi? Unanisikia vizuri? Hebu msalimie yule.
Assalamu alaikum.
Okay, umemsikia? Hapo sawa. Usiogope. Tangu usilimu mwaka mmoja uliopita, umejifunza nini katika Uislamu?
Bado sijajifunza dini ila ndo bado naelekea
Unaelekea wapi?
mambo na madrasa,
Kwa hivyo hata hujui nguzo za Uislamu.
ila nimekuzia kuzia. Nimekuzia kuzia tu.
Hebu tutajie nguzo tano za Uislamu.
Hapo utanisamea. Utanisamea hapo.
Nitakusamehe, asante. Aya, ngoja tumsilimishe huyu kwanza. Utakula yai? Huyu anauza mayai.
Niko sawa.
Utaki? Wewe utakula? Mpe huyo. Alafu tukusilimishe sasa ukiwa na pesa. Haya. Wewe sasa unatakiwa uende madrasa. Unatakiwa uende madrasa. Nini kimekuzuia kuenda madrasa mpaka sasa hivi?
Yeah.
Alafu unaona kama kuna ka delay fulani. Unajua kuna simu ukipigia mtu akiwa nchi za nje inakuwa na delay kidogo wakati mwingine. Sasa sijui kwa nini nikikuuliza kwanza una delay ama ni hujanielewa vizuri.
Nakuelewa
Kwa nini hujaenda madrasa mpaka sasa hivi?
na sababu zangu.
Ambazo ni zako binafsi.
Naam. Naam.
Hatufai kuzijua.
Utazijua kwa muda wakati utaendelea kufahamiana.
Okay, hatufai kuambia wale ambao wanatazama huku.
Huenda ndio angekusaidia.
Huenda labda kuna mtu pale anaweza akakusaidia kutatua hilo tatizo lako. Hapa huwa tunaachia mtu ajisemee. Kama kuna shida, mimi siendi madrasa kwa sababu ya hili na hili na hili. Tunaangalia jinsi gani tunaweza kusaidia kulitatua, lakini kama umenyamaza na hutaki, tunasonga mbele, lakini tunakuambia usome dini. Haya.
Kitu alauliza kule ingine ya.
Kula moja. Brother, uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Fanya hivi. Njoo hapa karibu hapa.
Njoo hapa karibu na huyu mwalimu. Mayai weka huku. Yakipotea hii Nairobi. Hii Nairobi, na sio kila unayemwona hapa ameokoka eti Yesu ni Bwana. Haya, fanya hivi. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu,
Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadu wa shahadu
sema wa ashhadu.
wa ashahadu
Nisikilize. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
ashhadu alla ilaha illa Allah wa shahadu wa
ashhadu
ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
anna Muhammadan rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mwingine, hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mwingine, hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mtume wa Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mtume wa Allah.
Takbir. Ulisema unaitwa nani?
Wesley Mwangi.
Wesley Mwangi. Unaweza ukashusha mkono. Wesley, ungependa kuitwa jina gani katika Uislamu? Kuna ama Wesley manake nini?
Wesley ni mtu kuchangamka yani.
Umechangamka.
Nimechangamka.
Saizi hivi umechangamka?
Sasa nimetulia.
Okay, unaweza ongezea jina lingine kwa Wesley?
Naweza ongezea
Jina gani?
ya Kiislamu ama ingine?
Wewe ushakuwa Muislamu sasa?
Ndio.
Ama tukutajitajie?
Naweza nitajia. Juu niko na anko yangu anaitwa Omar.
Alisilimu.
Yeye amelelewa kwa dini. Ndio.
Kuna rafiki yangu alinitumia message juzi akaniambia, Sheikh, siku nyingine akisilimu mtu mumpe jina langu Mumin. Hebu tafuta jina usikie. Mwenye atataka hilo jina inshallah tutampa.
Naam.
Unachagua jina gani katika majina ya Waislamu? Umesikia majina ya Waislamu yanaitwa Khalifa, kuna Yusuf, kuna nani? Unaitwa nani? Ramadhan, Muhammad, kuna Musa, kuna Abdul Karim, kuna Abdi Fatah, kuna Abdurazaki, kuna Abubakar, kuna
Na Isa
Karibu ama Abubakar.
Hussein, Hassan, eh?
Kweli.
Abubakar Siddiq.
Abubakar ndio hili hapa.
Mashaallah. Hili hapa hata mwandishi wa hichi kitabu inasema kimetungwa na Sheikh Abdurrahman Muhammad Abubakar.
Anaitwa Muhammad Abu
Kwa hivyo umechukua Abubakar.
Abubakar.
Asante sana. Abubakari wote mnaonitazama, sio vibaya mkamkaribisha Abubakari mwingine hapa kwa kumsaidia kusoma madrasa. Uislamu ni kusilimu na kusoma. Kusilimu na usibabaike na usione shida. Wewe uko hapo utuambie tatizo lako nini. Hata kama hatuna uwezo mkubwa tutajaribu kuongea na wenye uwezo. Wapo watu wenye uwezo wao. Anaweza asinisaidie mimi akakusaidia wewe. Bora wewe useme ukweli. Sisi kazi yetu ni kusimamia kuhakikisha kwamba hilo ulilolisema limetimia inshallah, ama limeenda vile linavyotakiwa. Kwa hivyo wewe ngoja kwanza tulipe mayai. Yai. Tukishalipa yai, shika. Muislamu anayejitafutia. Alikuwa ni Mkristo anayejitafutia, sasa ni Muislamu anayejitafutia.
Islam anaitwa.
Allah akubarikie biashara yako na iwe, lete hii ingine, keep change. Asante sana. Ngoja niweke hapa. Nani mwingine?
Niko na swali naweza penda kuuliza.
Uliza.
Niko na Korani nyumbani.
Uko na kitabu cha kuswali?
Cha kusali sina.
Haya, hebu mtafutie hapa Kiingereza, Kiswahili.
Kiswahili itakuwa sawa.
Kiswahili kitakuwa sawa. Hiki hapa, hiki safi. Ama chagua katika hiki au hiki. Viko vitabu vingi tu hapa. Hata hiki iko sawa. Shika hiki. Asante sana. Swali.
Na msikiti unaingia popote. Msikiti unaopata.
Nyumbani ni wapi?
Ushagoma ni Nyeri.
Nyeri sehemu gani?
Karatina.
Karatina kuna msikiti.
Kweli. Ndio. So swali ni Quran, Omar ananiambia aibu zangu ati siwezi chukua tu nimetoka pale nimetoka nikaanza kuisoma.
Sasa unajua vile ulikuwa. Sasa unaona ulikuwa kajaba. Mara umeenda huko umekula nguruwe. Ya? Unashikashika najis. Hapo mwanzoni si ulikuwa ukienda chooni unatumia tissue.
Kweli.
Kuanzia leo ni nini?
Maji.
Maji. Sasa huwezi kutumia tissue huko alafu unakuja umekula nguruwe, ile Qur'ani unaichezea chezea. Lazima uipatie heshima, sawa?
Kweli.
Kwa hivyo kuanzia leo uanze kuwa mtu, hiki kitabu kitakufunza twahara, lakini vile vile hapo naishi sehemu gani?
Ndio. Naishi tu hapa tu kwa hii system.
Kuna msikiti hapa Soweto.
Kunayo.
Sasa kuanzia leo huo unaenda Soweto msikitini mara kwa mara kwa imamu na ataanza kukuelekeza.
Na nikienda sitaulizwa swali.
Vizuri kwanza umwambie nimesilimu, ndo sasa aweze kukushika mkono vizuri.
Tafadhali waambie umesilimu.
Kweli.
Kama kuna swali lolote unatupigia simu sisi, sawa?
Kweli.
Na usubscribe hapa Straight Path Dawah.
Naweza.
Chukua namba yake alafu niongee na huyu kidogo.
Ndio. Nimeshukuru Sheikh.
Karibu sana. Naomba angalie huko.
Nataka umalizane nao kwanza. Mimi sina haraka.
Mimi sasa nishamalizana naye yule. Usirudi reverse. Unataka kuongea na mimi?
Nataka muongee nao kwanza.
Kwa hivyo hutaki kusema. Basi endelea kukaa chini usikilize. Endelea kukaa hapo. Huyu mzee swali lake kila siku baada ya mic anakuja kuuliza, naweza silimu nitoke? Hakuna, hana lingine, ni hilo tu. Brother, kuwa Muislamu. Huyu unaona vile ameingia katika Uislamu. Amepigwa. Wewe mnadanganywa ukitaka kuingia katika Uislamu sijui upigwe na nazi kwa kichwa.
Azi, hawajai sema utapigwa.
So ungependa kuwa Muislamu au unataka tu kujifunza?
Kujifunza.
Aendelea kujifunza. Lakini katika kujifunza unatakiwa uulize maswali.
Wazi, nitauliza.
Uliza, ujibiwe.
Salimisa saa hii. Wewe amesalimu saa hii.
Okay. Hii dini ya Uislamu, sisi pale Ukristo tunaamini Yesu alikuwa mwana wa Mungu na tena alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Saa huko sijui, yaani sielewi tu Uislamu ni ya nini, najua tu ni Allah, sijui ingine. So nilikuwa nimependa kujua nini mengi juu ya Uislamu.
Haya, huyu anataka kujua mengi kuhusu Uislamu. Katika imani yao wamefundishwa huko kanisani kwamba, yani Ukristo unafundisha Mungu ana mwana anaitwa Yesu, na huyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu, ili aje hapa ulimwenguni afanyike mwili. Maana huko mwanzo sijui ilikuwa ni roho, si ndio? Sasa baada ya kumzaa yule mwana akamtuma ulimwenguni ili aje afe kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu ya kina Omondi. Kwa hivyo Yesu akija kufa kwa ajili ya dhambi za watu, watu wasamehewe. Sasa yeye angependa kujua katika Uislamu nani anawafia nyinyi au mnafundisha nini? Maana wao wanafundisha kuua. Wamuue mwana wa Mungu wasamehewe, waokolewe. Si ndio hivyo?
Hatujasema eti auawe.
Kwani Yesu alikufa kwa ugonjwa gani?
Aliuawa.
Kwa hivyo wanaohubiri kwamba kuua ni kina nani?
Lakini wenye
Wanaohubiri sisi hatuamini Yesu kafa. Njoo hapa. Alafu ukikaribia mzee naona karibia huyu ndo akusomea maandiko. Huku unaenda wapi huku? Kaa hapo.
Sawa, niko. Niko sawa, niko.
Asante sana. Sisi hatuamini kwamba Yesu aliuawa msalabani. Kitu cha kwanza ni hatia kumuua mtu, si ni kweli?
Kwanza ni
Mtu hana makosa unamuua kwa nini?
Hiyo ni mbaya sana.
Kwa hivyo waliomuua Yesu walifanya vizuri?
Hawakufanya vizuri juu.
Si uhame huko watakuua.
Na kama alikufa juu ya dhambi yangu, si mimi niko sasa sawa?
Kwa hivyo yeye ndo alitaka kuuawa.
Hapana.
Nani alikwambia Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako? Wenye walimuua Yesu ndo walikwambia hivyo?
Hapana, imeandikwa katika Biblia takatifu.
Sasa kwa mfano mimi na wewe tumekosana, nikakuua. Atakayeshikwa na polisi ni huyu ama ni mimi?
Hiyo ni sheria ingine.
Ndio nauliza, nikiua mtu Mimi Ramadhani, na Mungu asinijalie, nikimuua mtu ama nikuue wewe saa hii, atakayekamatwa ni nani?
Mwenye atakamatwa ni mwenye ameua.
Kwa nini asikamatwe huyu?
Hajaua, hajafanya.
Sawa, mimi niliyofanya kitendo kibaya nikikamatwa nitaenda kuulizwa kwa nini ulifanya nini?
Wewe?
Si nitaenda kuulizwa maswali na polisi? Mojawapo ya maswali wataniuliza kwa nini ulimuua nani?
Huyo mtu.
Huyo mtu. Kwa hivyo anatakiwa kujibu sababu ya kuua ni nani?
Si wewe.
Kwa hivyo aliyemuua Yesu na anatakiwa atuambie kwa nini alimuua nani?
Kwa nini aliua Yesu?
Sio wewe utuambie. Ni mwenye aliua Yesu tumuulize kwa nini umemuua Yesu? Si ndivyo?
Wenye waliua Yesu ndio waulizwe mbona
Tuwaulize ni wapi wanasema waliua Yesu ndio wewe usamehewe dhambi. Msanii wa Injili amefika. Njoo usalimie hapa. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Umenielewa lakini?
Nimekupata.
Katika unajua amri 10 za Mungu?
Najua vizuri.
Kuna moja nasema ua.
Usiue. Usiue.
Oh, mimi nilikuwa nafikiri nasema ua.
Kuna ingine inasema usijaribu kuua.
Usijaribu kuua. Kwa hivyo mambo ya kuua mtu eti ndo mwingine asamehe dhambi haifai, sawa? Sababu kuua ni nini?
Lakini Mungu alimtuma afe kwa ajili ya dhambi yetu.
Afe aje?
Biblia ndio hii.
Afe wapi? Wapi Mungu anasema amemtuma Yesu afe? Ama msanii uko na hilo? Mungu anasema nimemtuma Yesu mumuue.
Yohana 3:10.
Hiyo yote iko kwa maandiko tu. Lakini sasa
Asikiza, huyu atakusaidia. Huyu atakusaidia. Huyu ni msanii na anataka kuwa pastor hivi karibuni.
Lishapatikana andiko mahali penye Yesu ametumwa ili aje afe msalabani, limepatikana Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa hata akamtoa mwanawe pekee
Hadi ama hata ili auawe.
Ili auawe. Soma tu. Ukisoma ili auawe tunakuwa Wakristo saa hii.
Ananisukuma huku.
Vitu zingine tunaamini.
Vitu zingine tunaamini tu bila maandiko, si ndio?
Tunaamini tu.
Viwete watatembea, vipofu wataona.
Wataona.
Na Yesu anasema mfufue na wale waliofanya nini?
Waliokufa.
Wewe umeona wangapi unaojua waliokufa wakafufuka?
Wale Yesu alifo.
Na kuuliza, tangu uzaliwe kuna mtu uliwahi kuhudhuria mazishi yake baadaye Pastor Edo akaja akamfufua?
Hiyo si ya pastor, hiyo ni ya Mungu.
Swali, Mkristo akifa anazikwa na nani?
Na mchungaji.
Na mchungaji. Yesu amesema fufueni nani?
Wafu.
Unajua wachungaji wangapi Kenya amefufua mfu? Au kazi yao ni kuzika wafu?
Unajua Mungu kasema kwamba yani binadamu yote.
Nauliza, unajua wafu wangapi wamefufuliwa au wachungaji wangapi wamefufua wafu?
Hiyo yani unajua kufa iko kwa maandiko. Mungu alisema kwamba kuzaliwa
Kufa ipo, ndio maana Yesu akasema fufueni wafu. Si ndio?
Kufa wafu.
Fufueni Nauliza, unajua wafu wangapi wamefufuliwa na mchungaji?
Hamna, kwa sababu ni kusudi ya Mungu.
Hamna. Lakini miujiza, tembea, tembea.
Muujiza ipo mpaka saa hii.
Hiyo sio kusudi la Mungu.
Bado ni kusudi ya Mungu tu.
Ile ingine sababu ni kufufua, hiyo hakutaki usanii, lakini kuponya eti mlemavu, usanii mbona unafanya tu? Mbona tushafanya usanii sana?
Kwa imani, unajua ukiamini, ukiwa na imani, chochote kinaweza fanyika bora.
Wewe una imani?
Kabisa bro. Ndio maana
Unaweza ukafufua mfu.
Nimekuambia Kufa ni kusudi ya Mungu.
Una imani. Ni amri ya Mungu. Ndio. Lakini wewe si una imani?
Mimi niko na imani.
Unaweza ukafufua mfu kama alivyosema Yesu?
Kama Mungu amenikubalia na amenipea uwezo na
Unaweza. Sasa tukupeleke hapa Mama Lucy.
Hiyo ni ya
Nasema ni kusudi ya Mungu.
Acheni kudanganya watu.
Ni kusudi ya Mungu.
Subiri, kuwa Muislamu wewe. Player mchezaji. Tena unaona hapa uko.
Mimi nataka wewe upige injili. Mimi nataka wewe upige injili.
Injili gani?
Kwa sababu injili ya Yesu Kristo.
Injili ya Yesu inafundisha nini?
Injili ya Yesu azini mtu hasifanye dhambi.
Ndio tunafundisha hivyo, mwache dhambi, mwache kumshirikisha Mungu, ndio.
Na bado miujiza ipo.
Kingine? Nauliza injili inafundisha nini?
Sina kuambia inafundisha kwamba mtu aache dhambi, apate kumfuata Mwokozi wake Yesu Kristo.
Hiyo yote tumefanya sisi kwanza Waislamu.
Ni hivyo.
Hivyo tu. Sasa mbona wewe unafanya dhambi?
Kufanya dhambi, unajua ukijua kama umefanya dhambi inafika wakati wako tunaishi kwa kutubu, tunaishi kwa kutubu.
Wewe unanihubiria niache dhambi. Subiri, wewe unanihubiria niache dhambi wakati wewe hujatubu bado uko kwenye dhambi.
Unaona kuna ile dhambi yenye mtu anafanya kwa kujua na kuna ile anafanya kwa kutokujua.
Sasa wewe wakati unamshirikisha Mungu unajua ama hujui?
Wakati unafanyaje?
Wakati unamshirikisha Mungu.
Kufanya dhambi. Nimekuambia kuna ile mtu
Nauliza, wakati unafanya ushirikina unajua ama hujui?
si mtu zingine mtu anajuanga mwenyewe.
Sasa wewe unapotuambia Yesu ni mwana wa Mungu, unajua ama hujui kwamba ni makosa?
Najua ni makosa. Ndio maana tunahitajika kutubu kila wakati.
Takbir. Huyu mtu anatakiwa, kwa hivyo ndo unatakiwa susilimu, Mungu asamehe yote hiyo.
Kutubu kila wakati. Hamna, hata wewe uko na dhambi kwa sababu kuna ile umefanya kutokujua hata wewe mwenyewe.
Kutokujua sawa, lakini kwa kujua ni makosa.
Yeah. Kwa kujua ni makosa.
Na wewe umetuambia hapa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ni makosa, unatakiwa uache.
Uache dhambi.
Ya?
Uache dhambi.
Na uache ushirikina.
Na uache ushirikina.
Na uache usanii, kufanya maandiko ya Mungu kufanya usanii.
Usanii ni Mungu mwenyewe alinipa kipaji. Sasa usanii siwezi acha kwa sababu Mungu mwenyewe alitia ndani yangu.
Ufanye usanii wa maandiko.
Hiyo ni kipaji.
Sasa hiyo ni kipaji, hiyo ni talanta.
Hiyo ni talanta.
Wewe uko na talanta
Yangu ni tofauti.
yako ni gani?
Yangu.
Unajua hata kula sembe bado ni talanta kwa wengine. Huko Western huko kwa kina huyu kuna jamaa alikuwa na finya kilo 2 peke yake.
Hiyo kilo 2 ni kidogo.
Tena hata wewe ni mkubwa kumliko.
Kilo 2 ni kidogo.
Talanta yako ni nini?
Talanta yangu. Mimi talanta yangu ni
Hauna talanta kaka. Kama una stamu.
Huyu alisilimu, huyu ni mwalimu. Naye pia ni mwalimu. Mtu smart, mtu intelligent. Alisilimu huyu. Unamwona huyu?
Saa hii ni Muislamu.
Tena ni mtu wa kwenu nyumbani. Ngoja nimsalimie. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mwambie huyu unatoka wapi?
Mimi natoka Homa Bay.
Na wewe ulisema unatoka wapi?
Homa Bay.
Si unasikia ni mtu wa nyumbani?
Eh.
Haya.
Sasa muongeleshe kidogo kidogo.
Huyu hataki kuongea Kijaluo. Mimi nishamsalimia hapa. Nikamwambia nango
Ber.
berainya kabisa. Si ndio hivyo? Kwa Muislamu brother. Donji Islam dini maber.
Dini mar Nyasaye. Mapuonjo ni Nyasaye en achiel kende.
Si hata Ukristo Mungu ni moja tu.
Ah, we.
Lemo Nyasaye Baba, Nyasaye Nyathi, Nyasaye ang'o?
Tena wengine unasikia wanasema kuna Mungu Baba.
Kuom
Umewahi kusikia hiyo?
Baba, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Kuna Mungu Baba. Ehe. Mungu Roho. Alafu anasema 3 in
And one.
Eh?
3 in one.
Sasa hii 3 in 1 kwa mfano. Hii ni ngapi?
1, 2, 3.
Alafu hizo zote in
In one.
In one.
Ile 3 alafu kuna 1 ndo wayo ndani ya hiyo 1.
Ndio siende kwanza ni 4.
Yote toto ni ngapi?
One.
Angwen.
Moja.
Rit, ngoja.
Hii ni ngapi? Hii ni ngapi?
Subiri. Wanasema wewe umesema hivi, Kuna Mungu Baba.
Hiyo kipande ya Baba,
Shika hiyo.
Achiel, sawa? Mungu
Mwana, kipande ya Mwana,
Ariyo, subiri. Mungu Adek.
Roho.
Alafu hizo nasikia ni Adek ndani ya
1. Ziko ndani ya hiyo.
No, 3 in 1.
3 in 1. What do you mean by 3 in 1?
3 in 1. Yani ni moja lakini zimegawiwa mara tatu. Eh?
Sio kugawanywa.
3 in 1, 3 in 1, 3 in 1, 3 in 1 tunaweza sema kama hii ni 1 in 1.
In ni ndani ya.
Kama zingekuwa mbili, nguo ingine naweza vaa nje, ingine mbili, 2 in 1. Kizungu.
Okay, kwa mfano umeenda pale watu wanauza movie, subiri, zamani kidogo, sijui kama ulikuta hiyo.
Hiyo ni kizungu.
Kuna watu wanauza CD ama DVD. Anakuambia iko na movie ngapi?
Tatu.
Anakuambia ni 3 in Hiyo 3 ni nini?
3 in 1. CD imebeba wimbo tatu.
Asante. Kumbe kuna CD na ndani ya CD kuna nini?
Wimbo tatu.
Kwa hivyo kila wimbo ni wimbo tofauti, sawa? Alafu kuna CD.
Lakini hakuna wimbo ingine ya nne.
Ndio nakwambia sawa, sawa, hakuna wimbo wa nne.
Hakuna wimbo ya nne.
Sasa kuna nyimbo tatu tofauti tofauti, sawa? Ambazo unaweza ukazifuta. Si ndio?
Alafu
Ukabaki na CD.
ukibaki na CD umebaki na hakuna.
Utabaki na one item.
Utabaki na hakuna.
Nyimbo umefuta, umebaki na nini?
Ngoma tayari ni kitu, ni kibonge, iko tayari.
Hiyo.
Hebu sikia kile mwalimu anasema, eh?
CD kabla iandikiwe ngoma ni kibonge, iko peke yake, si ndio? Kisha ikishaandikiwa ngoma zinakuwa tatu. So ni 3 in 1 plus the empty CD which is 4.
Exactly, that's what I'm saying.
But we are saying
Ukisema Mungu ni 3 in 1, wale watatu ndani ya mmoja.
Maana ya tatu kwa moja ndio hatupati kuelewa.
Tatu ndani ya mmoja.
Inamaanisha
Ukisema 2 in 1 utaniambia ni Roho na Mwana ndani ya Baba, au ni Baba na Mwana ndani ya Roho.
hapana, sijasema hivyo.
Eh?
Nataka tuelewane.
Hii ni ngumu hapa. Pastor pia akija hapa anatoa jasho.
Kwa hapa kwa kizungu itabidi utafute dictionary uangalie 3 in 1 inamaanisha.
What is the meaning of in? In.
In ndani ya.
Njoo msaidie. Njoo hapa.
Saidiana bana. 3 in 1 isikuwa ine.
Bikonye. Njoo msaidie.
Isikuwa ine.
Si ndio? Kwanza salimia watazamaji, najua si mgeni lakini kuna watu wageni.
Kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana yupi?
Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu vipi?
Tunamsifu kwa kutuokoa.
Unamsifu vipi?
Wacha nipatiane salamu.
Wacha hiyo sio salamu.
Wacha nisalimiane watu.
Hiyo sio salamu kwanza.
Wacha wacha.
Subiri kwanza wewe. Hiyo sio salamu. Njoo, njoo.
Wacha kutoroka kwanza.
Ukitaka kusalimia tunasema kwe mara Nyasaye Obed Kodi. Eh?
Aha.
Obed
Kodi.
Amani ya Bwana.
au Obed Kodu Uru, si ndio? Ni hivyo. Amani ya nani?
Amani ya Bwana.
Hebu kwanza mpe hiyo, alafu wewe sasa ndo tusikize swali lako.
Naam.
Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu.
Mpe 10:5 Luka.
10:5 Luka. 10:5 Luka.
Unataka kumsaidia lakini kushindwa ameshindwa kutoa salamu kwanza.
Msaidie hiyo.
10:5 Luka inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo.
Shalom aleikum. Assalamu alaikum. Hiyo ndo salamu ya Yesu.
Na ni Biblia.
Na ni Biblia hiyo, sawa?
Oh, okay, wacha nikuulize sasa.
Hapa tuko sawa?
Ngoja kwanza nikuulize.
Tuko sawa?
Ya, hiyo iko sawa. Lakini ngoja kidogo.
Asante sana. Hii Bwana asifiwe. Subiri. Hii Bwana asifiwe.
Kabla turudi kwa Bwana asifiwe.
Subiri.
Si umesoma hii nataka kujibu hii andiko.
Mimi nimekupa andiko. Ipi?
Hii ambayo umesoma ya Luka, hii ya Luka. Umeisoma hii andiko ya Luka as if is a proof ya salamu. Wewe unaamini salamu?
Naiamini.
Wewe ni Mkristo?
Ni Muislamu.
Unaamini aje sasa maneno ya Luka? Kwa hivyo naamini
Yesu aliyesema ni Muislamu naamini.
huyu Luka hapa.
Sio Luka. Maneno amenukuu Yesu alisema na mimi nayaamini hayo maneno ni kweli kwa sababu Qur'ani ina confirm maneno hayo.
Okay. Kwa hivyo huyu Luka akisema ya kwamba Yesu alikufa, unamwamini bado?
Hapo siamini.
Sasa unachagua.
Sio kila kitu anasema naamini.
Kwa hivyo unachagua,
Naangalia.
unachagua chagua kile ambacho unaangalia, unaona hii.
Sikiliza, hebu nisomee Mithali 14:15.
Methali 14:15. Mambo ya Mithali 14:15. 14:15 inasema, mjinga huamini kila kitu,
Ndio. Lakini
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
kwa hivyo mimi siwezi kuamini kila kitu. Hata hii Qur'ani ilibidi nikae niisome. Nikaiangalia we mpaka ikaniingia akilini, nikaamua hii inafaa kufuatwa.
Wenye wamesema
Sasa sikiliza, Yesu amefundisha popote mwendapo salimianeni salam ama shalom aleikum, ama amani iwe kwenu. Na Mtume Muhammad akaja akaconfirm, na tunaona sio Yesu peke yake, hata malaika mwenyewe anasalimia Mariamu, anamwambia salam uliopewa neema, anakuja na salamu. Bwana sifiwe imeandikwa wapi?
Ngoja kidogo.
Kabla udeviate uende mbali, nataka kwanza tuelewane. Sawa, umeniambia.
Msaidie huyu sasa.
Wacha tujibu kwanza hii ya nini?
Hiyo ilikuwa nakusalimia na mimi wewe unaiamini?
Hata hii methali mimi naiamini. Biblia mimi naiamini.
Na mimi hiyo salamu naiamini.
Yes, 100%.
Na mimi naiamini. Kwa hivyo tuko pamoja hapa.
Okay. Kama unaiamini, unaamini huyu
Usitoe mada, usiende nje ya mada. Nimetoa sababu ya salamu.
kile ambacho
Nimetoa salamu. Kitu kingine itakuwa ni nje ya mada.
kile ambacho tunakosa kuanda
Njoo usaidiwe wewe, unaenda wapi? Unarudi wapi?
ametoroka huyu ametoroka.
Anaweza kuwa ametoroka.
Kile ambacho unajaribu kukutofautishia hapa ni hiki kimoja, sawa? Biblia, Mungu ni tofauti na Mungu wa Quran. Kwanza, sawa? Tunaelewana hapo. Mungu wa Biblia na Mungu wa Quran ni Mungu wawili tofauti. Sawa. Huyu Mungu hapa
Mungu yupi? Unajua kusema Mungu wa Biblia hapa kuna miungu wengi sana. Unakusudia Mungu yupi?
hiyo ni kitu point ingine umesema, nitakwambia uiprove. Sawa. Huyu Mungu yeah, wacha nimalizie hii point, tusiweke point mingi.
Naweza prove tu sahihi. Si ndio nakuuliza ukisema Mungu wa Biblia yupi sasa? Ni yupi ambaye eh?
Jehova. Jehova.
Oh, sawa.
Jehova. Sawa, huyu Mungu wa Biblia Jehova ni tofauti na huyu Allah wa Qur'ani. Sawa. Ukiwa wewe ni Muislamu, unaamini hii Qur'ani tukufu.
Hebu differentiate sasa, tusaidie tujue tofauti zao.
Hii Biblia, sawa, Mungu wa Bible ni Mungu ambaye anaweza jifanyia mwana mwenyewe.
Anaweza kuzaa.
Anaweza jifanyia mwana.
Anaweza kuzaa.
Anaweza jifanyia mwana. Unajua ukisema kuzaa, ngoja nikujibu mwalimu.
Nauliza hivi. Subiri.
So,
Wa Qur'ani hawezi kuzaa.
okay, hapo ngoja kidogo.
Wa Biblia
Huyu Mungu wa Qur'ani hawezi, sawa?
kuzaa.
Hawezi kuzaa, sawa?
Na wa Biblia?
Na kuzaa haimaanishi tu ni jambo ambalo linaweza fanyika kupitia mwanamke.
Sijasema mwanamke.
Sawa?
Subiri kidogo.
Hiyo ndio maana ya kuzaa. Ngoja kidogo, ngoja nimalize mwalimu.
Unajua ngoja ngoja, unaenda mbali sana.
Unanikatia point kidogo kidogo. Wacha nipatiane point yote.
Unajua
Wacha nipatiane point yote mwalimu.
ya pili
Okay. Kila ambacho nasema ni hivi. Kuzaa haimaanishi tu iwe ni ile kuzaa ya kibinadamu.
hapo nishakuelewa.
Sawa. Kuna mtoto wa kiroho. Kwa mfano sisi wa Kristo.
Sijasema ni kuzaa aina gani, wewe ndo unaanza kuelezea zaidi.
Kwa hivyo umeelewa sasa hiyo?
Nimeuliza hivi. Unajua hata kampuni ya KenGen wanazalisha umeme.
Kweli.
Wanazaa aje?
Umeme wanauzalisha kwa design ya kuproduce.
Kuproduce.
Yes.
Mimi nauliza. Hiyo unajua mnajua maana hiyo ni kuzalisha pia.
Sasa yeah.
Sawa?
Sasa
Kwa mfano, ukisema creator, creator ni nani?
ni muumbaji Mungu.
Nikisema content creator ni nani?
Mtu ambaye anaunda vitu anaweka kwa mtandao.
Kwa hivyo nikisema content ina change meaning, lakini inabaki neno creator.
Kweli.
Asante sana. Nimeuliza Mungu anaweza kuzaa?
Mungu kuzaa kwa njia gani?
Sijauliza kwa njia gani
Yeah, Mungu wangu anao huo uwezo wa kujifanyia mwana.
amewahi kuzaa.
Yes, ako na mwana.
Kwa hivyo alizaa mwana.
Ako na mwana ambaye yes.
Ndio nauliza alizaa mwana. Unaona? Hiyo ni tofauti moja.
Okay, ngoja kidogo sasa, ndio nataka tuelewane ndio uelewe vizuri kama hujaelewa.
Ya pili, mimi nimekuelewa hiyo pointi, tumeelewa. Qurani lam yalid wala yulad, hakuzaa hakuzaliwa.
Ngoja basi ni okay.
Kwa Biblia ana mwana, sawa?
Acha kwanza Mkristo ajieleze.
Nipatie time niji explain.
Hapa unastaki upoteze, najua utatoka nje ya mada.
Siendi nje ya mada, siendi nje ya mada, sawa?
Endelea sasa. Shika maiki.
Yeah.
Tupe differences ngapi? 5.
Okay. Tofauti ya kwanza ni huyu Mungu wa huku ako na uwezo, ability ya kujifanyia mwana yeye mwenyewe. Sawa? Huyu Mungu wa Qur'ani,
Kujifanyia kuumba ama kuzaa.
Biblia inasema alijifanyia mwana. Biblia
Kujifanyia ina maana ya kuzaa ama kuumba.
si ndio najaribu kukufafanua, sawa?
Aje, so fafanue.
Acha afafanue.
Yes, wacha nifafanue. Sawa. Kujifanyia mwana ni kana kwamba ukiangalia Biblia yetu inasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwana ni Mungu ambaye anaishi milele, ambaye yuko na alikuwako tangu mwanzo. Sawa. Na Biblia inasema for God so loved the world, akatupatia mwana wake wa kipekee.
Yes.
Sawa sawa, ambaye ndiye Yesu Kristo.
Yes.
Huyu Yesu bado alikuwa anaishi milele, sawa.
Yes.
Na huo ni mfano wa kwanza ambao nimekupatia kutoka kwa Biblia. Biblia hii Mungu wetu anaweza jifanyia mwana, sawa.
Yes.
Lakini huyu Mungu wa Qur'ani hawezi kujifanyia mwana. Huyu Mungu ako na uwezo, huyu Mungu hana uwezo. Na tunajua ya kwamba wakati unaposema Mungu hawezi kufanya jambo fulani, ni kumaanisha umelimit huyo Mungu.
Kabisa.
Na ukilimit uwezo wa Mungu ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo fulani, ni kumaanisha huyo Mungu sio Mungu kamili.
Wa kweli.
Point number 2.
Sawa, hiyo ni point number 1. Number 2, huyu Mungu wangu ni Mungu ambaye ana upendo, anatupenda, alitupenda hata kabla sisi wenyewe hatujampenda.
Kila mtu.
Huyu Mungu Okay.
Andika.
Biblia inasema wacha nikutafutie. Nitakutafutia polepole tu, niko na material.
Niko nayo, wewe sema tu. Mimi nasemaje?
Twende pole pole, hatuna shida.
Nitakutafutia material polepole tu, niko nazo hapa.
Hatuna spidi.
Na Quran
Kama okay, tuelewane. Kama huna andiko ambalo unaweza kurefer, usiongee hiyo point, unaacha. Kwa sababu utakuwa unapotosha watu.
niko na point. Wacha nimalize point.
Ongea point ambazo tutadiscuss hapa na maandiko, sawa?
Yes.
Ndio maana nimemwachia Bibi Mike.
Yes.
Tupe points ambazo ukiulizwa wapi andiko, mimi nakusomea. Lakini kitu ambacho huwezi kurefer, hiyo una skip.
Sawa sawa. Biblia inasema for God so loved the world even in the beginning, hata tangu mwanzo Mungu alitupenda sisi kwanza. Lakini Mungu wa Qur'ani anasema yeye anapenda wale watu wanaompenda kwanza. Sawa sawa. Wacha nikupatie, wacha basi niwapatie verse mbio mbio.
Pea andiko, pea andiko.
Nipe verse mbio mbio.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما.